Hatimaye bodi ya ligi kuu imepata viongozi wapya ambao ni mwenyekiti wake wa bodi ya ligi, lakini pia afisa mtendaji mkuu, nasema CEO. Na hawa wanatoa nafasi iliyoachwa wazi na mwenyekiti aliyekuwa awali Steven Mguto, ambaye hivi karibuni aliwasilisha barua ya kuomba kujiuzulu. Lakini CEO Almas Kasongo alisimamishwa kazi na rais wa TFF. Kwa sababu hiyo viongozi hawa wapya ambao wanatoa nafasi hizo ni Nasor Idrisa Father, Nasor Idrisa almaarufu kama Father, huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Azam. Lakini pia huyu CEO anayekaimu, huyu kwa nafasi ya CEO anakaimu nafasi ya CEO ni Ibrahim Mwayela. Ibrahim Mwayela ambaye pia hivi sasa ni meneja wa fedha wa bodi ya ligi. Huyu Mwayela kwenye kati kadhaa amewahi kaimu nafasi hii ya afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, na kwa sababu hiyo ni dhahiri kwamba nafasi hii kwake sio ngeni na anajua namna gani ya kuifanya. Lakini pia Nasor Idrisa Father ni mzoefu katika mpira wa miguu nchini na hususan katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo yeye kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa klabu ya Azam, miongoni mwa klabu kubwa nchini ambayo msimu huu iliwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ni dhahiri kwamba anajua ya kindani ndani kuhusiana na namna ya kuifanya ligi kuu yetu iendelee kuwa bora miongoni mwa ligi kuu bora barani Afrika. Ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara ni miongoni mwa ligi tano bora barani Afrika, yenyewe ikishika nafasi ya tano kwa vigezo vya CAF ambayo huangalia ufanisi wa klabu za ligi husika kwa misimu mitano kwenye michuano ya klabu ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ligi kuu Tanzania bara inashika nafasi hii ikiwa na alama 82.5, ikizidiwa tu kwa ubora na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Afrika Kusini na ligi kuu ya Algeria. Mafanikio haya kwa kiasi kikubwa huwezi ukaacha kuyataja bila kuwahusisha hawa ambao wameondoka kwenye nafasi zao kwa kusimamishwa ama wao wenyewe kujiuzulu, kwa maana kujiuzulu kwa Mguto na kusimamishwa kazi kwa Almas Kasongo, kwa sababu wao ndio waliokuwa wakishika hatamu hii kwenye bodi ya ligi ambayo ndio inayosimamia klabu zote kwenye ligi kuu Tanzania bara na uendeshaji wake wa ligi. Hawa Kasongo na Mguto wana mambo yao hasi na chanya ambayo ndio changamoto kwa mwenyekiti Nasor Idrisa Father na Ibrahim Mwayela CEO katika kuhakikisha kwanza wanadumisha yale yote mazuri yaliyoachwa kwa sasa na CEO Kasongo aliyesimamishwa na mwenyekiti wa bodi aliyejiuzulu Mguto, lakini wanahakikisha zile zote changamoto zilizojitokeza wakati bodi ya ligi ikisimamiwa na hawa wawili wanazifanyia kazi ili zisiwe sehemu ya changamoto kwa sasa na msimu ujao 2025-26 na kuendelea. Kwa kugusia tu baadhi ya changamoto ni pamoja na namna ya utekelezaji kwa usahihi kanuni za ligi kuu Tanzania bara katika kila msimu. Kwa msimu huu kwa mfano 2024 2025, toleo la 2024 kanuni zimeainisha mambo mengi kwa uwazi, lakini katika utekelezaji wake baadhi ya maeneo bodi ya ligi chini ya Mguto, chini ya Kasongo, katika maeneo yalikuwa yanawayumbisha kuonekana wakiwayumbisha ni katika utekelezaji wa kanuni. Ikikumbukwa kwa mfano mechi iliyoibua sintofahamu baina ya bodi ya ligi na wadau wake wakuu Simba na Yanga katika mechi ya dabi iliyopaswa kucheza Machi 8, ukifuatilia chanzo chake ni juu ya bodi ya ligi kutosimamia kwa usahihi kanuni ambazo zenyewe ndio inapaswa kuzisimamia kwa usahihi bila kupindisha, bila kujali ukubwa wa timu. Basi hawa Nasor Idrisa Father, Ibrahim Mwayela wanapaswa kuhakikisha wanaepuka mtego huu katika usimamizi wa kanuni za ligi kuu Tanzania bara msimu huu katika kumalizia, lakini pia za msimu ujao 2025-26 ambazo bila shaka zitaboreshwa kulingana na vile wadau wanataka na wasimamiaji ni bodi ya ligi. Hii ni miongoni mwa changamoto. Changamoto nyingine ambao wanakwenda kukabiliana nayo ni kuhakikisha katika usimamizi wao waamuzi wanaongeza ufanisi. Ndio wao kama wasimamizi wakuu wa bodi ya ligi kupitia maafisa wao, kupitia wataalamu wao eneo la uamuzi bila shaka na kamati zao mbalimbali katika kusimamia ligi kuu na michuano mingine, Watahakikisha wanatumia kila namna unayojua, kama ni semina, warsha, mafunzo, vyovyote vile, lakini pia adhabu inapobidi kuhakikisha eneo hili linaimarika, kwa sababu Ligi Kuu Tanzania Bara tumetoka kuelezea imepiga hatua sana, ni miongoni mwa ligi kuu tano bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Vyanzo vingine kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu almaarufu kama IFFHS wanaitaja katika baadhi ya nyakati Ligi Kuu Tanzania Bara kama ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa kwa sababu hiyo inapaswa kuwa na waamuzi wanaosadifu uwezo wao uwanjani na ubora wa ligi husika. Waamuzi wazuri huwa wanaendana vyema na ukuaji wa ligi. Kinyume chake inaweza Ligi Kuu Tanzania Bara ikarudi nyuma kwa eneo hili la waamuzi. Mwayela na mwenyekiti wa bodi Nasoro Idrisa Fadha, bila shaka eneo hili wanapaswa kushirikiana na wengine wote katika uendeshaji wa ligi kuhakikisha linaimarika zaidi. Lakini changamoto nyingine kwao ni zile chanya ambazo zimefanywa wakati wa Mguto na Kasongo. Mojawapo ni katika eneo la ratiba. Ndio, msimu huu tumeshuhudia Ligi Kuu Tanzania Bara eneo la ratiba ya ligi likiwa na mambo mengi chanya, lakini kuna hasi zake. Chanya ni pamoja na nini? Kuhakikisha kwamba viporo si sehemu ya tatizo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mfano, mpaka sasa kila timu katika Ligi Kuu Tanzania Bara imecheza mechi 29 tayari, except ukiondoa isipokuwa ni Yanga, mechi ya Yanga ya dabi ya Kariakoo mchezo namba 184 dhidi ya Simba. Hii inafahamika wazi juu ya uspesho wake, umaalumu wake uliotokana na mgogoro wa mechi iliyokuwa imepaswa kuchezwa Machi 8, halafu ikaahirishwa mpaka Juni 15, halafu mpaka Juni 25, jambo ambalo chanzo chake kilitokana na bodi ya ligi katika kusimamia kanuni ambalo tumeshalielezea, haina haja ya kulirudia. Lakini kama isingekuwa mgogoro ule wa mechi ya Machi 8 ambayo sasa inakwenda kuchezwa Juni 25, maana yake leo hii kusingekuwa na viporo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu zote nyingine 14 kati ya 16 ratiba yake inaonyesha zimeshacheza mechi 29, zimebakiza mechi moja ambayo itachezwa Juni 22. Juni 22 ambapo timu zote zitakuwa zimetimiza idadi ya michezo 30 isipokuwa mchezo huu mmoja namba 184 utakaochezwa Juni 25 ambao ndio wa mwisho katika kuhitimisha msimu. Mwisho wa siku tutampata bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2024 2025. Sasa unaweza ukaona ni kwamba tofauti na misimu kadhaa nyuma ambapo kuna nyakati kulikuwa na viporo vingi kwa timu moja vinazidi hata idadi ya viporo vitatu, vinne mpaka vitano, lakini msimu huu changamoto hiyo imefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na bodi ya ligi chini ya usimamizi wa mwenyekiti wake Steven Mguto na afisa mtendaji mkuu anayeshughulikia uendeshaji wa shughuli za bodi kila siku Almas Kasongo ambaye hivi sasa amesimamishwa. Hili ni eneo ambalo bila shaka Nasoro Idrisa Fadha mwenyekiti, CEO Mwayela Ibrahim wanapaswa kuliendeleza. Lakini kwenye ratiba hiyo hiyo, changamoto ambayo pia wanapaswa kuifanyia kazi kadri watakavyoweza ni kuhakikisha ratiba haifanyi timu kuwe na mbanano wa ratiba, kwamba timu unaikuta ndani ya siku chache inacheza mechi nyingi. Sasa hili lilikuwa ni miongoni mwa changamoto ambazo ziliibuka msimu huu, ingawa kwa bodi ya ligi chini ya Kasongo, chini ya Mguto walikuwa very smart katika eneo hili, kwamba zile athari hasi zilizokuwa zikilalamikiwa na timu hazikuwa kwa timu moja. Timu zote ama kwa wiki hiyo hiyo zilijikuta yale yanayolalamikiwa yamewakuta wengine, ama kama sio mzunguko wa kwanza basi anakwenda kukuta mzunguko wa pili. Yaani zile changamoto za mshonano wa ratiba zilikuwa fair kwa kila timu kwenye kati tofauti. Ndio, kwa maana kwamba unakuta timu inatoka kituo kimoja kwenda kituo kingine umbali mrefu, ndani ya siku chache inapaswa kucheza, lakini ikiangalia wengine pia wanakumbana na tatizo kama hilo. Kwa hiyo yanajicancel out, yanafanya kusiwe na sababu ya msingi timu moja kulalamika kwamba imeonewa katika ratiba Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu zile changamoto za mbanano wa ratiba ziliwakuta wote. Lakini pamoja na yote, licha ya ufea uungwana huo kwa kila timu kukumbana palipo na hasi ikakutwa yote katika ratiba, ni vizuri bodi ya ligi chini ya Nasoro Idrisa Fadha, chini ya CEO Ibrahim Mwayela anayekaimu nafasi hiyo, kuhakikisha wanalifanyia kazi kadri inavyowezekana. Inafahamika wazi wakati mwingine ni mshonano wa michuano, lakini kiukweli upo wakati ambao Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ilionekana mechi hazichezwi wakati ingewezekana zikachezwa na kupunguza Mechi kuchezwa karibu karibu pasi na kuzingatia afya ya wachezaji. Kwa mfano, kuna wakati ilitokea Wekundu wa Msimbazi Simba ilifikia mahala waliomba hadi bodi ya ligi kurudisha nyuma ratiba yao ili wacheze na hatimaye kufanya kusiwe na viporo. Ule ni ushahidi kwamba pengine bodi ya ligi ilipaswa kufikiria zaidi katika baadhi ya nyakati juu ya ratiba, kuhakikisha sio lazima kuwe na mbanano wa ratiba wakati kuna baadhi ya nyakati kuna kuwa wazi ratiba ichezwi, mpira hauchezwi, halafu inapochezwa inabanana sana, wakati kuna kipindi kinapita bure, hakuna activities, hakuna shughuli za ligi kuu. Napaswa kuhakikisha vipande vya namna hiyo, nyakati za namna hiyo zinatumika vyema. Ni miongoni mwa changamoto, lakini vinginevyo mambo mazuri ambayo wanapaswa kuyaendeleza ni pamoja masuala ya tuzo na zawadi. Hili bodi ya ligi imekuwa ikifanya vizuri sana chini ya Mguto na Kasongo. Bila shaka Nasser Idrisa Father ambaye ni mzoefu akiwa kama mwenyekiti wa klabu ya Azam anajua umuhimu wa kutekelezwa kwa jukumu hili kwa bodi ya ligi kwenda kwa klabu. Hakukuwa na malalamiko kuyasikia makubwa kwa klabu kulalamikia juu ya kulipwa stahili zao kutokana na kile wanachostahili kwenye ushiriki wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa usimamizi wa bodi ya ligi. Nasser Idrisa Father, CEO Mwaela wanapaswa kuendeleza hayo kwa sababu tuzo, zawadi ligi inapokamilika klabu hupata kwa wakati, lakini pia na maslahi mengine. Hapajasikika malalamiko kutoka katika klabu Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye eneo la fedha kwamba labda wamecheleweshewa au kukosa ama vinginevyo, tofauti na malalamiko ambayo yamejitokeza hivi karibuni kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ambayo bila shaka shirikisho la mpira wa miguu TFF ambalo linasimamia michuano hiyo linaendelea kufanyia kazi kuhakikisha malalamiko hayo yanaondoshwa. Lakini kwenye bodi ya ligi, Ligi Kuu Tanzania Bara, so pub.